Wananchi wa Nambale wenye ghadhabu waliteketeza gari moja la usafiri wa umma baada ya gari hilo kuripotiwa kuwagonga hadi kufa watoto wawili waliokuwa wakiendesha baiskeli kwenye barabara kuu ya Busia kuelekea Mumias. Haya yanajiri siku chache baada ya ripoti ya idara ya polisi na mamlaka ya usalama barabarani NTSA kusema kuwa watu 60 waliangamia ajalini katika siku tatu za mwanzo wa mwezi huu wa Oktoba. Mwanahabari wetu Siraj Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Baiskeli hii ilikuwa inatumiwa na watoto wawili wa kiume, mmoja wa umri wa miaka 16 na mwingine wa umri wa miaka 15, kabla ya kusemekana kugongwa na gari la matatu. Mmoja aliaga papo hapo na mwingine akaaga dunia alipokuwa akikimbizwa hospitalini.
Wakati nilienda nyumbani nikakuta mtoto hayuko, nikadhania labda mtoto ameendea huko nje. Sikujua kama mtoto amekuja kwa barabara. Punde si punde mwili akaniita mama, ati Kele amegongwa na gari. Nikasema ati Kele, Mungu wangu, punde si punde nimekuja mbio, nimekuta mtoto wangu amelala, mtoto wangu amelala, mtoto wangu ashaenda, Kele ameenda.
Tukio hilo lililotokea katika barabara kuu ya Busia kuelekea Mumias liliwaghadhabisha wenyeji wa Nambale walioteketeza gari hili la usafiri wa umma.
Kuja kuingia na hii gari ambayo ni Bungoma line, ikakuja na ikapita nao watoto wawili walikuwa wamebana kwa baiskeli. Hasa mmoja ndio alikufia hapo na hapo, lakini mmoja akapelekwa hospitali na kwa bahati mbaya pia akaweza kuiaga dunia.
Hiyo gari hata kama mkiangalia kama miguu ingejifuruta kweli, mnaweza ona iliyumba yumba ikachota tu watoto direct kuwatupa pale chini.
Wazima moto walifika kuzima moto huo, japo maji yalikuwa yameshamwagika na hayazoleki. Wenyeji hao sasa wanatoa kilio cha haki wakitaka dereva aliyesababisha vifo vya watoto hao kukabiliwa kisheria.
Haki ya hao watoto lazima ifuate, kwa sababu gari haiwezi toka Busia na ikurosi barabara yellow line na ikuje left hand ifyeke watoto na waangushe.
Polisi walifika katika eneo la mkasa na kuchukua mabaki ya baiskeli ya watoto hao wawili waliojiunga na takwimu ya watu waliokumbana na mauti kutokana na ajali mwezi huu. Kulingana na ripoti ya polisi na mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani NTSA, watu 60 waliaga dunia katika siku tatu ya mwanzo wa mwezi huu wa Oktoba. Hali hii ikichochea kurejeshwa kwa kifaa cha alcoblow barabarani kuwanasa wanaoendesha magari wakiwa walevi. Polisi tayari wameanzisha uchunguzi kuhusiana na ajali hiyo ya Nambale. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Na bila shaka kwa madereva tuwe waangalifu tunapokuwa barabarani. Tukigeukia hali ya korona.